Naam, msimu wa Maulidi unaendelea miongoni mwa waumini wa Kiislamu ulimwenguni kote ukiashiria mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa waumini wa ukanda wa Pwani hawajaachwa nyuma, kwani sherehe za Maulid zimekuwa zikiendelea katika misikiti mbalimbali. Kwenye Maulidi hayo, baadhi ya viongozi wa Pwani wamechukua fursa hiyo pia kufanya ibada za kuliombea taifa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Pia walishukuru serikali kwa kuondolea mbali marufuku ya kutoka nje nyakati za usiku kisiwani Amu, hususan kwenye msimu huu wa shamra shamra za sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Ningependa kutoa shukurani zetu kubwa kwa namna serikali yetu inavyoendeshwa tukaweza kuipata amani ambayo hii leo tunayo. Vile vile tungependa kuwashukuru waliohusika kwa kutoa ile kafyu ya Lamu ili kusudi ndugu zetu wa Kiislamu washerekee Idi kama sisi, washerekee Maulid kama sisi, na bila ya kuwa na pingamizi yoyote. Hali kadhalika tunawashukuru tena haswa kiongozi wetu Uhuru pamoja na vile vile naibu wake William Ruto kwa kuweza kushirikiana nasi kutupa nafasi ya kuwa na amani katika sehemu yote ya Jamhuri ya Kenya, haswa hapa kwetu upande wa Pwani.
Mlima wa Kipteber eneo la Cherangany, kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mlima wa kimiujiza kama wanavyouita wenyewe, kuwepo kwake kukisemekana kuwa ni kutokana na kujitenganisha kwa jamii inayofahamika kama Talai. Mlima huo ukisongezwa hadi hapo ili kuwa funzo kwa jamii hiyo. Saida Swaleh na taarifa hiyo kamili.
Ukiwa umesimama imara ni mlima unaofahamika kama Kipteber eneo la Cherangany, likiwa ndio eneo lililo na mawe mengi katika kijiji hichi cha Kapkanyar. Lakini kuwepo kwa mlima huu kuna sababu zake, wazee wakidai kuwa ni mlima uliosongea kutoka mlima mkubwa wa Elgon.
Watu walikuwa wanaishi hapa wanaitwa Talai, na walikuwa na mali nyingi sana, na hawa Watalai walikuwa na mali na wakaanza kuringa na mali zao, wakaanza kuchimba mashimo, kupima idadi ya maziwa ile mtu hutoa kwa ng'ombe zake.
Ni kutokana na kiburi na kujigamba kwa jamii ya Talai ikawa njia ya kuwa funzo kwao na kwa wengine wenye tabia kama yao.
Kuna ndege inaitwa Chepkorak ilikuja ikaambia watu kwamba tokeni, tokeni, kuna kitu itachuka hapa, lakini kwa sababu ya maringo na mali watu walikataa. Hii familia inaitwa Talai, na ndiposa kuna wachache walitoka, mama mmoja.
Kuukwea mlima huo kukiwa kibarua kikuu kilichowatoa kijasho chembamba wapiga picha wetu. Hata hivyo ni kibarua kilicho na manufaa yake, kwani mandhari yake kutoka juu ni ya kipekee.
Tungeomba serikali i protect area kama tourism site, eh? Hata watalii wanaweza kuja kukwea hii mlima ili tupate mapato. Pia wale wanafanya ile wanakuwa na barajut wanaweza kuja hapa ili waonyeshe watoto wetu hii milima iwe na manufaa kwetu.
Tamthilia kuhusu kuwepo kwa mlima Kipteber ikiwa imerudiwa kwa kizazi baada ya kingine, haswa kwa jamii zilizo na mali ili kuwa funzo kwao.
Milima ikapaki kama ni milima ya kimila. Mvua ikipotea, babu yake aliniambia kwamba alikuwa anakuja kuomba kwa hii cave, na mfupi wakishaomba moto uwaka kwa hii mlima, na ikiwaka, kwa sababu tunaambiwa kwamba ilitoka Elgon, mlima Elgon pia uwaka, na hii ni dalili ya kwamba mvua inanyesha.
Wengi sasa wakilitumia eneo hilo kama makumbusho na hata kwa lishe ya mifugo wao. Hata hivyo, tangu siku ambayo mlima huo uliposemekana kusongea, jamii ya Talai walitapakaa baada ya kushuhudia kisanga hicho na kuishi kwa upendo na umoja na jamii nyingine. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.